Mw'isi.
Wanawakilisha kanisa lililopo duniani.
Hariho n'iyindi mice ndwi
Kuna vikundi vingine saba
biri mw'ijuru hagati.
ambavyo viko mbinguni katikati.
Iyo mice ndwi
Hivyo vikundi saba
iserukira amashengero mw'isi.
vinawakilisha makanisa duniani ya duniani.
Kandi harimwo uwundi muce munini
Tena kuna kundi lingine kubwa
witwa abakerubi.
ambao wanaitwa wakerubi.
Igikorwa cyabo batanga igikorwa nyamukuru, batanga amashimwe
Kazi yao wanatoa ripoti. Kazi yao muhimu wanatoa shukrani
y'abari mw'isi.
ya wale watu ambao wapo duniani.
Kandi abo nibo babwira Imana ngo
Tena hao ndio wanamwambia Mungu na kusema, simama na uangalie.
haguruka urabe. Iyo abantu bariko bararirimba, iyo abantu bariko barashimagiza, iyo abantu bariko baratazira, babikora bubasha Imana,
Wakati watu wanaimba, wakati wanamsifu Mungu, wakati wanamtukuza, wakiyafanya wakiwa wamemheshimu Mungu, wakiwa wametakasika,
bejejwe bivuye ku mutima,
yakitoka moyoni,
abo bakerubi bashiramwo inkomezi,
hao wakerubi wanaweka nguvu,
hakajaho konegisiyo yo mw'ijuru.
kukawepo mawasiliano ya mbinguni.
Mumvugire ngo amen.
Semeni amen.
Mumvugire ngo amen.
Semeni amen.
Aha n'igihe mwariko murabigira hano,
Hata wakati mlikuwa mnayafanya hapa,
konegisiyo y'ijuru yaje,
mawasiliano ya mbingu yalishuka,
ibintu byari bitanguye guhinduka.
mambo yalikuwa yameanza kubadilika.
Ni n'uyo muce w'abo bamarayika
Huo ni hilo kundi la hao wa malaika, ndio wanamwambia Mungu, wanamwambia angalia kule duniani, angalia namna watu wako wanafanya kwa sababu ya heshima yako.
nibo babwira Imana raba hariya mw'isi, raba ingene abantu bariko barabigenza kubera icyubahiro cyawe. Mwumvugira ngo amina tena.
Mnaweza mkanisemea amena tena, mnaweza mkaitika na kusema amena.
Ishengero mwumvugira ngo amen. Dufasanye kubwira Imana ngo amen.
Sema amena.
Dufasanye no kuyikomera amashyi menshi mu izina rya Yesu.
Tusaidiane na kumpigia makofi mengi katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ivyo bihesha Imana icubahiro.
Hayo yanatoa utukufu kwa Mungu.
Cyo gituma hari indirimbo ivuga ngo amavi yose apfukame mu izina ry'Umukiza, n'indimi zose z'abari mu isi zemere zature ko Yesu ari Uhoraho.
Na ndio maana kuna nyimbo inayosema kwamba magoti yote yapigwe chini katika jina la Mwokozi, na, na kila ulimi wote waliopo duniani zikiri kuwa Yesu ni Bwana.
Amen.
Amen.
Twavuze ngo muri Zaburi 150 umurongo wa 6 ngo igihumeka cose nigishime Uhoraho.
Tulisema tena katika kitabu cha Zaburi 150 mstari wa 6, kila mwenye pumzi na msifu Bwana.
Amen.
Amen.
Ariko hano tugomba kuvugana kw'ijambo ry'abantu bacunguwe na Yesu Kristo.
Lakini hapa tunataka kuzungumza kuhusu neno la kwa watu waliokombolewa na Yesu Kristo.
Hariho ibibaranga bine ngomba kuvuga aka kanya.
Kuna ishara zinazowakilisha nne ambazo nahitaji kuzungumza kwa muda huu.
Dusome igitabo cy'Abaroma igice cya 13 umurongo w'8
Tusome kitabu cha Warumi 13 mstari wa 8 ndipo tutakaposoma.
niho dusoma. Ndasoma mu izina rya Yesu.
Nitasoma katika jina la Yesu.
182 mu isezerano risa.
182 kwenye Agano Jipya.
Genda muharondere mu Giswahili.
Kwa Kiswahili nenda mkatafute.
Ntakagire uwo mugirira umwenda atari ugukundana, kuko ukunda uwundi aba ashikije ivyagezwe. Amen.
Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Amen.
Mu majambo nza kuvuga,
Kwenye maneno nitakayozungumza,
singuhaye uburenganzira bwo kuja gukora ibyaha.
sijakupa ruksa ya kwenda kufanya dhambi.
No.
Hapana.
Ariko nagomba ndakubwira
Lakini nataka nikwambie
ikintu gituma wegera hafi y'Imana.
kitu kinachokufanya msogelee karibu na Mungu
Mu ngabire zose dufita,
kwenye karama zote tulizo nazo,
ingabire iguha guhoberana n'Imana,
karama inayokupa kuambatana na Mungu,
ingabire iguha kugendana n'Imana,
karama inayokupa kutembea na Mungu,
nagomba ndakubwira
nataka nikwambie
n'urukundo.
ni upendo.
Ayumvise?
Mmesikia?
Ninde yanyumvise?
Nani amenisikia?
Nagira ndababwire, uri umukristo, warakijijwe, warabatijwe, mbere ufite ibikorwa mu rusengero, ariko urumva urukundo rwawe rukaba rugenda rumanuka cyane,
Nataka nikwambie, wewe ni Mkristo, umeokoka, ulibatizwa na tena una kazi kanisani, lakini ukasikia upendo wako unaenda unashuka sana, unashuka chini, ukiwa hujisikii watu wengine ndani yako.
ukiyumvamwo abandi. Nagomba ndakubwire ngo uhaye urava mu murongo.
Nataka nikwambie kwamba huku unatoka ndani ya mstari.
Wumvise uko mvuze?
Mmesikia vizuri nilivyosema?
Uhaye urava he?
Huku unatoka wapi?
Umuntu atagira urukundo ntaharira,
Mtu ambaye hana upendo hasamehi.
umuntu atagira urukundo ntiyihangana.
Mtu ambaye hana upendo havumilii.
Mwayumvise?
Mmesikia vizuri?
Ivyo n'ibindi bijana.
Hivyo ni vitu vingine vinavyotembea pamoja.
Umuntu atagira urukundo, ikigira kane, ntiyizera.
Mtu ambaye hana upendo, cha nne, haamini.
Ninde yobisubiriramo?
Nani ambaye anaweza karudia? Anayeweza karudia?
Umuntu atagira urukundo,
Mtu ambaye hana upendo hasamehi, havumilii,
ntiyihangana,
Nuriya aravuga, wewe usobanura.
ntaharira, ntiyihangana, ntaharira, kandi ntagira ukwizera.
Nahaba mu kwizera ntatebayo.
Hata kiingia ndani ya kuwa na imani hakawii.
Kwa nini?
Kweli
Ivyo vyose motere ibitwara n'urukundo.
hayo yote injili yake inayoyapeleka ni upendo.
Ufite urukundo
Ukiwa na upendo
arihangana.
anavumilia.
Ufite urukundo, mwateze amatwi, haleluya.
Aliye na upendo, mmetega masikio, haleluya.
Ufite urukundo araharira.
Anayekuwa na upendo anasamehe.
Igituma udaharira ni uko urukundo rwawe rwibwe.
Kinachokufanya usisamehe kwa sababu upendo wako uling'olewa.
Mbere Bibiliya itubwira ngo
Na Biblia inatuambia
n'umuntu yakugiriye nabi
na mtu aliyekufanyia vibaya usimrudishe jambo mbaya, lakini
ntumusubize ikibi, ariko mukorere icyiza mu gishingo cyo kumusubiza ikibi.
mfanyie jambo njema kwa nafasi ya kumrudisha kitu kibaya, kwa sababu mazuri yako
Icyiza cyawe kimire ikibi ciwe.
kimeze mabaya yake.
Ni bangahe banyumvise?
Wangapi wamenisikia?
Sa?
Wangapi wamenisikia?
Mwanyumvise?
Mmenisikia?
Bangahe bumva ko iri jambo ari ryabo?
Wangapi wanasikia kwa hili neno ni la kwao?
Ni iry'iwabo?
Ni la kwenu?
Ni iry'iwawe?
Ni la kwako?
Ninde yumvise ko ari iryiwe?
Nani anasikia ni la kwake?
Aduze ibiganza, Imana imuhe umugisha mu izina rya Yesu Kristo.
Apandishe mkono na Mungu akupe baraka katika jina la Yesu Kristo.
Yesu aguhezagire cyane.
Mungu akubariki sana.
Haleluya.
Amen.
Nagomba mbabwire ibimenyetso by'uko umuntu urukundo rwatakaye.
Nataka nikwambie ishara za mtu ambao upendo umepotea.
Nakivuze imbere y'igihe, nama nakivuze, ni buri mwanya ndacitaye.
Nilishakizungumza mbele ya wakati na huwa nakizungumza. Mara ya kwanza nasema na kuazika.
Batevye kuza kuntora ndacitaye,
Wamekawia kuja kunichukua, nimekwazika.
batevye kumpa umwanya ndacitaye,
Wamekawia kulipa muda, nimekwazika.
batevye kumpa ibisavye ndacitaye,
Wamekosa kulipa ambayo nimeomba, nimekwazika.
bandavye cyane umwanya akabonekana nk'umukizwa,
Wameniangalia wakati huo anaonekana kama mrokore,
ariko sivyagumamwo.
lakini hawezi akabakia ndani.
Yesu agomba ngo ubigumemwo.
Yesu anahitaji ubakie ndani.
Rimbe mu Kirundi.
Imba kwa Kirundi usikie.
Kera mu bugingo bwanje narahindagurika, hamwe na ndakekeranya maze ahandi nizera.
Hapo zamani kwenye maisha yangu nilikuwa nabadilika badilika. Pengine nilikuwa sina imani, wakati mwingine nikawa na imani.
Amahoro Yesu ampa arutayo nari none ngenda habona kuko nize kwizera.
Amani anayonipa anazidi yale ambayo nilikuwa najua. Kwa sasa natembelea sehemu inayoangaza, kwa sababu nilijifunza kuwa na imani.
Ngira ijambo mbifuriza mwese, mwige kwizera.
Ndio hili neno ninalowatakia wote, mjifunze kuwa na imani.
Nabo bamenye abantu bashobora kunesha aha hantu.
Nijue wangapi wanaweza wakashinda hii sehemu.
Ninde muntu akorerwa ikibi akara we agasubiza iciza?
Yupi anaweza akafanyiwa jambo mbaya na yeye akarudisha jambo nzuri?
Nimba ushobora gukora ivyo, ufite ikibanza mu ijuru.
Kama unaweza kuyafanya hayo, una nafasi mbinguni na kutangazia.
Ndagutangarije, ufite iki?
Una nini?
Ufite ikibanza mu ijuru.
Una nafasi mbinguni.
Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Uriko uratambukira mu nzira yo kwa Yesu.
Unatembelea njia ya Yesu.
Yesu baramugiriye nabi, Yesu baramututse, Yesu baramugambaniye.
Yesu alimfanyia vibaya, Yesu alimtukana, Yesu alimpangia vikao.
Ninge nkorese iyindi mvugo ciwe
Acha nitumie msemo mwingine
iri kugira ngo bamumare ubushobozi n'icubahiro afise, bakoresheje
ili wamalize uwezo na heshima aliyokuwa nayo. Walitumia mtindo:
uyo
huyu
ntava hanaka,
sanatoka sehemu fulani,
ba nyina bo si banaka.
si ndugu zake ni watu fulani,
None nyina Mariya yarakowe na Yosefu umugabo yabaza yama munsi y'imbaho,
sina mama yake Maria na Yusufu. Yusufu seremala alikuwa anashindilia kwenye bao, huyo tunamjua, nadu takalizumanya.
uyo turamuzi, asiduchukue muda. Hariho n'abandi bantu bahura n'abantu bakijijwe bamaze kwakira Yesu, baravuye muri mwe vya kera, naho Imana yobakoresha ntibavyemere, bagatangura guharura imvo n'imvano zabo iyo bava.
Kuna watu wengine wanakutana watu waliookoka, waliopokea kundi Yesu, walitoka ndani ya mambo ya zamani, hata Mungu akiwatumia wasiyakubali, wakaanza kuhesabu kule anayetoka.
Ariko nagomba ndakubwire, nagomba ivyo ubireke.
Nataka nikwambie hayo yaache.
Muri aba bana tuvyara, abadutera imigere, abadufata bariko barakubagirana hano, nagomba ndakubwire, ndavyatura mu izina rya Yesu, bamweze bazoba ari abadogiteri bo kuvura ubugingo bwawe, ukunde ubafate neza.
Katika watoto ambao tunawazaa, ambao tunapiga mateke, ambao tunawashika akiwa wanapita pita hapa, nataka nikwambie na yakiri katika jina la Yesu. Kesho wengine watakuwa madaktari wanaokutibu maisha yako, ikipendeza washike vizuri.
Abandi bazoba ari abapilote b'indege, ntuzi ingene Yesu abigenza.
Wengine watakuwa ni pilot wa kuendesha ndege, haujui Yesu anavyoyafanya.
Abandi bazoba aribo baganza ayo mabato, abandi bazoba ari abasefu b'amakampuni.
Wengine watakuwa ndio wamiliki wa hizi anga, wengine watakuwa ni mashefu wa makampuni.
Uko niko Yesu abigenza.
Hivyo Yesu ndivyo anavyoyafanya.
Muvuge ngo amena.
Sema amena.
Kandi bizoba mu mvyaro zanyu.
Yatakuwa kwenye uzao wenu.
N'uyu munsi abantu bakengereye Yesu ntibarizera ko Umukiza yabayeho, kandi ko yababajwe, kandi ko yagiye mu ijuru azutse mu bapfuye.
Na leo watu waliomdharau Yesu hawajawahi kuamini kuwa Mwokozi aliyekuwepo na aliumizwa na kuwa alienda mbinguni na amefufuka kwa watu waliokufa.
Ntibaravyemera,
Hawajakubali,
ntibaravyemera.
hawajakubali.
Igihe kimwe abantu b'abavyeyi ngaha baracumuye ngaha,
Wakati mmoja akina mama fulani walitenda dhambi hapa,
twihereye aba bana b'iwanyu
tuliapa hao watoto wenu
bafata umwanya wo kuvuga ubutumwa,
walichukua muda wa kuhubiri.
ukazabona umuntu hariya akweganye ngo
Unaona mtu mwingine amevutana na mwingine, afu anashika kwenye mdomo. Haya yanawezekana.
ndazi ico waharuye.
Ninajua ulichokihesabu.
Ni umunsi wasanze atakuye amasahani,
Ni siku ambayo ulikuta nyumbani hajatoa sahani.
ni umunsi wasanze bitarasa.
Ni usiku ambao ulikuta hajawivisha chakula nyumbani.
Ufata ibyaha byo mu isi byose n'ibya basogokuruza ubimugerekako.
Ukachukua dhambi zote za babu zote ukaziweka juu yake.
Naba ndakubwire, byagutwaye igihe ubibona cyangwa ubyiyumvira,
Nataka nikwambie, ulichukua muda ukiyaona na ukiyafikiria, lakini huyu Yesu tunayemsema
ariko Yesu tuvuga afite umwanya wo kumuhindura mu kanya isasi, kandi akamuha ubugingo, kandi akamukoresha.
ana nguvu ya kumbadilisha mu dakika kidogo na akampa uzima na akamtumia.
Ehe,
Ona,
uzoguma uvuga ngo si umukozi w'Imana.
utakuwa unabaki unasema sio mtumishi wa Mungu.
N'ubu abobona Victor
Na wengine wanaweza kumuona Victor hapa,
bazi ko yahora aboregwa kare mu isoko,
walikuwa wanajua narewa haja anapiga watu wa sokoni,
baba turya ni pasitoru,
watasema huyu ni mchungaji huyu.
oya, byagenze gute?
Hapana, imekuwa kwaje?
Ariko ngoma ndakubwire, mu mubabaro wa Yesu Kristo, mu nkoni yakubiswe, mu mate yavumwe, mu maraso yavuye, harimwo icyatugiriye ikimazi.
Lakini nataka nikwambie, kwenye mateso ya Yesu Kristo, kwenye fimbo alizopigwa, kwa mate aliyotemewa, kwa damu aliyomwaga, kuna kitu kilichotuletea faida.
Haleluya!
Amen.
Harimwo icyaduhinduye twitwa abana b'Imana.
Kuna kitu kilichotubadilisha tukaitwa wana wa Mungu.
Haleluya!
Amen.
Icyo Imana itugomba ko ni urukundo gusa.
Anachokihitaji Mungu kwetu ni kuwa na upendo tu. Amen.
Amen. Jambo ryiwe rivuga ngo mu kanya kiwe avuga ngo kuko abamwakiriye bose yabahaye ububasha bwo guhinduka bagacika
Neno lake linasema kwa muda wake akasema, kwa sababu waliompokea wote aliwapa uwezo kubadilika na kugeuka.
Bagiye guhura n'akaga ko gukunda amahera, gukunda ubutunzi n'ibibahimbara babirutisha Imana.
Watakutana na matatizo ya kupenda pesa, kupenda utajiri na vinavyowapendeza, wayazidishi Mungu, na Mungu ataamsha wale ambao wamesinzia kwenye dhambi.
Imana izocikangura abasinziririye mu vyaha. Murumva abakozi b'Imana?
Mnasikia watumishi wa Mungu?
Muranyumvise?
Mnanisikia watumishi wa Mungu?
Mweho muranyumvise?
Nyinyi mmenisikia?
Mweho muranyumvise?
Nyinyi kanisa mnanisikia?
Mwoba munyumvise?
Mmenisikia vizuri?
Ndio.
Mweho uranyumvise?
Neza cyane.
Mweho muranyumvise?
Nyinyi mmenisikia?
Mbereka akarorero.
Acha niwape mfano.
Rabe harya ku ngoma.
Angalia pale kwenye ngoma.
Uwo nawe yicaye ku ngoma yavuye.
Huyu ameketi kwenye ngoma ametoka wapi?
Nari ndabibarije gusa.
Nilikuwa nimewauliza tu swali.
Mwagiye kumukota he?
Mlienda kumkodi wapi?
Ni mu nyishu.
Mnijibu swali.
Hari uwo byananiye ngo umuziki nitwe twawupiga.
Kuna yule vilimshinda. Eti muziki tulikuwa tumeupiga sisi.
None rero ko tuvuyemwo biraheze.
Kwa hiyo tumetoka, yote ameisha.
Umuziki wavuze?
Muziki umepigwa hujapigwa?
Ndababaza, wavuze?
Nauliza swali.
Iyo bawurekura bose muba mwaguye hasi.
Wangewachia wote hapa mngeanguka chini.
Wavuze mwarimu, umugenduzi aha yarabivuze.
Mwalimu yuko anasema kule.
Wavuze.
Umelia vizuri.
Na Satani ngo niwe aracariga, aracariga.
Eti na shetani sasa hivi akigana nakimbia.
Mambo ya Yesu sasa
Ibintu vya Yesu
birakomeye.
ni vizito sana.
Hari umunyarwanda yaririmbye ngo ivya Yesu ni ku murongo.
Kuna Mnyarwanda aliimba kitu kimoja. Mambo ya Yesu ni kwenye mstari.
Hari uzi akajambo kuri ivyo akakavuga?
Kuna mtu anajua nini?
Mu mwanya wawe.
Ukitoka kwenye mstari kunaingia mtu mwingine.
Umve, kuva mu murongo kugarukamwo irakurusha, kuko hari uwundi uzosanga yacokeye mu mwanya wawe.
Kutoka kwenye mstari kurudi ndani ya mstari itakuchosha. Kwa sababu kutakuta mtu mwingine ameingia kwenye nini? Kwenye nafasi yako.
Niko bimeze.
Ndio ilivyo.
Imana ifite ukuntu ibigenza.
Mungu ana namna ya kutengeneza.
Ndibuka Eliya avuga ngo
Nakumbuka Elia akasema,
mubavugishwa nawe bose ngo ni jewe nsigaye, none raba
no Mungu, wanabii wote mimi ndio nimebaki. Angalia.
aho bigeze.
Sema Bwana yamefikia.
Imana yamwishuye ngo iki?
Mungu alimjibuje?
Ko atabandi isigaranye?
Alimwambia kuona wengine
Si benshi batafukamiye Bayali.
wengi mno.
Umva iyo nawe yavuze ngo mfise abare, ntiyavuze igitigiri cyose, abarenga 7,000
Alimwambia Mungu, alimwambia Elia, alisema watu manabii zaidi ya 7,000
ambayo hawakumpigia magoti nani?
batige bafukamira nde.
Dusubire ku murongo twariko.
Aya, turudi kwenye mstari.
Mfite ahantu twasomye ejo ngomba ko dusubiramo.
Kuna sehemu ambayo tulisoma jana, nahitaji turudie kuisoma.
Mariko 14 22 kugeza 25.
Marko 14:20 hadi 25. Kifungo cha 14 cha Marko 20 hadi 25.
Tabara iki kibazo basha.
Saidia hilo swali. Marko 14 tunasoma 20 hadi 25 kwa Kiswahili. Akawaambia ninyi tunarudia. Akawaambia ni mmoja wa hao tenashara ambaye amechovya pamoja.
No. 22. 14 nivyo ku murongo wa 22.
22 panasema nao walipokuwa
Oya. Ewe 22, 14 umurongo wa 22 kugeza. Soma.
12
Ni 14 22.
ndo hapo hapo. Nao walipokuwa wakila, alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa, akasema, twaeni, huu ndio mwili wangu. Akatoa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywea wote.
Akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya wengi. Amini nawaambia ninyi, sitakunywa tena katika uzao wa mzabibu hata siku ile mtakaokunywa mpya katika ufalme wa Mungu. Amen.
26, 27. We 26.
Nao walipokwisha kuimba walitoka kwenda mlima wa Mzeituni. Yesu akamwambia, tunarudia, mtakunguwaza ninyi nyote kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, mtampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitatangulia kwenda Galilaya. Petro akamwambia, hata wajapo kunguzwa wote, lakini sio mimi. Yesu akamwambia, amini na kuambia wewe leo usiku huu, kabla ya kuwika jogoo mara mbili, utanikana mara tatu. Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hari ibintu novuga hano
Kuna maneno ambayo wanaweza ikazungumza mahali hapa,
abantu benshi imitima ikanyiganga
mioyo ya watu ikatikisika kidogo
kubw'ibihe bigiye kuzoza,
kwa sababu ya nyakati ambazo zitakuja,
ariko si uyu munsi mbivugako, tuzabivuga mu gutangura ukwezi kwa mbere.
lakini sio leo nitazungumza. Tutazungumza wakati wa kwanza, mwezi wa kwanza.
Hano ngomba kuvugamo amajambo Yesu yavuze.
Hapa nataka kuzungumza maneno ambayo Yesu alizungumza.
Yesu yariko asiraho isezerano.
Yesu alikuwa anaweka agano.
Abantu benshi muraba mu isezerano ntimurimenye.
Watu wengi wanaishi ndani ya agano wasijue.
Ishengero ririho mu isezerano.
Kanisa lipo katika agano.
Isezerano dufise turaribona hano aho Yesu yavuze ngo ndababwira ukuri, sinzongera kunywa
Agano tulilonao tunaliona mahali hapa ambayo Yesu alisema, nawaambieni ukweli, sitakunywa
kuri izi nzabibu
kwenye mizabibu hii
kiretse nsangiye namwe mu bwami kwa Data.
isipokuwa kuchangia pamoja na nyinyi katika ufalme wa Bwana.
Hari abantu babigisha bakavuga ibintu binyuranye n'ibyo Yesu yavuze.
Kuna watu wanawafundisha wanasema kinyume na yale ambayo Yesu alisema.
Abantu bavuga ngo ubwami buzoba hanyene ku isi,
Watu wanasema kwamba ufalme utakuwa hapa hapa duniani, lakini Yesu sivyo alivyosema hapa.
ariko siko Yesu yavuze. Mu bwami kwa Data, maana yake mu ijuru.
Katika ufalme wa Baba inayosemekana mbinguni, kanisa linalokula linakunywa kwenye mwili na damu ya Yesu Kristo, ni kusema kwamba hilo kanisa
Ishengero rirya rikanwa ku mubiri n'amaraso by'umwami Yesu, ni ukuvuga ngo iryo shengero rizosangira na Yesu mu bwami bwo mu ijuru.
litachangia na Yesu katika ufalme wa mbinguni.
Ejo haranganye twaravuze ingene kurya ku mubiri wa Kristo n'amaraso yiwe bitandukanye no kurya canke no kunywa ibi turya twamamwo iminsi yose.
Jana iliyopita tulisema namna ya kula katika mwili wa Yesu Kristo na damu yake iko tofauti ya kula na kunywa. Haya tunayokula na tunakunywa kila siku, utofauti tuliona wapi?
Itandukaniro twaribonye hehe? Dusomye mu butumwa bwiza bwa Yohana igice cya 6
Tukisoma Injili Takatifu ya Yohana sura ya 6
ku murongo wa 54,
mstari wa 54,
niho twabonye ayo majambo kumanuka.
hapo ndo tuliona hayo maneno kushuka chini.
Somye mu Bikorinto igice cya 11 umurongo wa 27 na 28 kugeza 33.
Ukisoma Wakorinto sura ya 11 mstari wa 27 hadi 28 hadi 33.
Singomba kuhasoma kuko umwanya ntawo mfise.
Sihitaji kupasoma kwa sababu muda sina.
Twabonye amajambo avuga ngo
Tuliona maneno yanayosema kwamba
kuko urya ku mubiri wanje akanywa no ku maraso yanje nzomuzura ku munsi w'iherezo.
kwa sababu anayekunywa kwenye mwili wangu na kanywa kwenye damu yangu nitamfufua siku ya mwisho.
Yesu azuye abantu bazoca baja he?
Yesu akifufua watu wataenda wapi?
Ninde yombarira?
Swali. Nani anaweza kanijibu?
Ku matongo yabo,
Kwenye viwanja vyao, kuuza kwenye maduka.
kudandaza mu mabotike. Abantu nibazuka
Watu watakapofufuka
Ko Yesu azobazura kubw'inzamba y'iherezo, Bazoca bajahe?
Mbona Yesu atawafufua kwa sababu ya parapanda ya mwisho? Je, wataenda wapi?
Ntawombarira?
Kuna mtu anaweza kaniambia wataenda wapi?
Nta n'umwe.
Hayupo anaweza kujibu.
Ndabuze n'umwe muri iri shengero.
Nimekosa hata mmoja wa kujibu.
Mbarira. Nagomba inyishu imwe gusa.
Nimetaka jibu tu moja tu.
Aho iyo bazoza.
Hao watu wataenda wapi watakapofufuka?
Gucibwa urubanza.
Ivyo byose ndavyumva, ariko iyindi si bazoza kubamwo ni iyahe?
Hayo yote nimeyasikia. Dunia nyingine watakwenda kuishi ni ya wapi?
Ni iyahe?
Ni ya wapi?
Turabibona mu butumwa bwiza bwa Yohana mu gice ciwe ca 14.
Tunaona vizuri kwenye Injili nzuri ya Takatifu Yohana 14.
Reka nsabe umusomyi umwe ahasome.
Acha niombe msomi mmoja tusomee utumwa wa Yohana
Injili ya Yohana 14.
14.
Agomba musome Yohana 14.
Yohana 10 sura ya 14
Dusome.
tusome.
Haravuga gutya mu Kirundi, nimero y'urupapuro ni 122 mu Kirundi.
122 kwa Kirundi, Agano Jipya.
Yesu ni inzira n'ukuri n'ubugingo. Ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanje munyizere. Imuhira kwa Data hari amazu menshi, iyaba atariho mba ndabibabwiye. Kandi ko ngiye, reka nsimbe umurongo wa gatanu, reka nsome umurongo wa kane. Kandi iyo nza murazi inzira ijayo. Toma aramubwira ati: mugenzi, ntituzi iyo uza, dushobora dute kumenya inzira? Yesu aramubwira ati: ni jewe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe ushika kwa Data ntamujanye. Iyo muba mwaramenye na Data muba mumuzi, uhereye n'ubu muramuzi kandi mwamubonye. Filipo aramubwira ati: mugenzi, twereke so bizoba bihaye. Yesu aramubaza ati: mbega ko nabanye namwe igihe kingana gityo, nturakaruha umenya ga Filipo? Ubonye jewe uba ubonye Data. None uvuga ute ngo twereke so? Ntiwizeye ko jewe ndi muri Data na Data ari muri jewe? Amajambo mbabwira sayo nigeneye, ariko Data aba muri jewe niwe akora ibikorwa vyiwe. Nimunyizere ko ndi muri Data na Data ari muri jewe. Amen.
Msifadhaike mioyoni mwenu, namwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia. Tunasoma, tunaruka mstari wa 4. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, ni mimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalijua mimi, mngelijua na Baba. Tangu sasa mnaijua tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasema utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Msadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? La, hamsadiki hivyo. Sadikini kwa sababu kazi zenyewe.
Amini amini nawaambieni, yeyote aaminiye mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, nami naam kubwa kuliko hizo atawafanya, kuwa mimi naenda kwa Baba, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo litafanyika, ila Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Amen.
Amen. Twahereye mu ijambo rivuga ngo ideni, ideni twisuzwa ku bantu b'abakristo bakijijwe n'urukundo.
Tumeanzia kwenye neno linalosema deni, deni tunalodaiwa kwa watu wa Kristo ambao wameokoka ni upendo.
Urwo rukundo rero rukaca rugira ayandi mafungo atatu.
Huo upendo sasa unakuwa na mafungo mengine matatu.
Twavuze ngo ni imbabazi.
Tulisema ni msamaha.
Mwabyumvise?
Ndio.
Bangahe mwabyumvise?
Wangapi mmesikia?
Ntushobora kugira urukundo ngo wimane imbabazi.
Huwezi ukawa na upendo ukakosa msamaha.
Ubugira kabiri, ntushobora kugira imbabazi ngo ureke kugira ubuntu.
Pili, huwezi kuwa na msamaha ukose kuwa na neema.
Kandi ivyo nyene aha duhejeje gusoma, Yesu hari amajambo yahavuze ngo nimba mutonyizera ko jewe navuye kwa data, ko jewe ndi muri data na data akaba muri jewe, enda nimurabire ku bikorwa nkora.
Tena hayo hayo mambo hapa ambapo tumemaliza kusoma, kuna maneno Yesu alisema hapo, akasema kama hamuwezi kuniamini mimi kuwa mimi nimetoka kwa Baba, kuwa ni mimi niko ndani ya Baba na Baba yupo ndani yangu, basi angalieni hata kwenye kazi ninazozifanya.
Erega nawe ntitukubona mu mutima, turakubona.
Hata na wewe hatukuoni moyoni, tunakuona.
Nyabe, umutima wanjye urahabona, jewe ndahabona, mbona wafunze ikaruvati gusa.
Nyabeni, moyo wangu nauona ndani, unafikiri naona moyo wako? Nimeona umefunga na tai tu, uko vizuri.
Nimba ari ibihwa ntabyo nzi,
Kama kuna miba ndani sijui,
nimba ari umwijima ntabyo nzi, ariko data arakubona.
kama kuna giza huko na sijui, lakini Bwana anakuona.
Ariko hari ibimenyetso yaduhaye bituma tukubona, bituma tubona uyu mukenyezi naho yambaye amashurwe yabaye gute.
Lakini kuna ishara zilizotupatia zinazotufanya tukujue, zinazotufanya tujue huyu mama ijapokuwa amevaa maua amekuwa namna gani.
Urabona hariho ibyo dukeneye kubona.
Hivyo kuna vitu tunavyohitaji kuona.
Nimba ari uwo kwa Yesu Kristo, sikiriza, nimba ari uwo kwa Yesu Kristo, dukeneye kubona urukundo ko ruri muri we.
Kama ni mtu wa Yesu Kristo, umiriza, kama ni mtu wa Yesu Kristo, tunahitaji kuona upendo kwa uko ndani yake.
Mwanyumvise?
Mmesikia vizuri?
Mwanyumvise?
Mmesikia vizuri?
Dukeneye kubona ko urukundo ruri muri we.
Tunahitaji kuona upendo kuwa upo ndani yake.
Dukeneye kubona ko imbabazi ziri muri we.
Tunahitaji kuona kwa msamaha upo ndani yake.
Mwabyumvise?
Mmesikia vizuri hayo?
Mbe Yesu ari umunyarukundo kugeza naho yitanga agakubitwa, akambikwa ubusa, akamererwa nabi, ku kwitangira abari mu isi.
Yesu alikuwa mtu mwenye upendo hadi akajitoa msalabani, akapigwa, akavuliwa nguo, akabaki uchi, akawa vibaya. Lazima kujitoa kwa watu wa duniani
Ngo kuko urukundo Imana yakunze abari mu isi ariko rwatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese ntapfe rubi, ariko agire ubugingo budashira.
kwa sababu ya upendo Mungu aliyopenda watu wa ulimwengu, na ukamfanya atoe mtoto wake wa pekee, ili amwaminie yeyote asipotee, lakini awe na uzima wa milele usioisha.
Muvuge ngo amen.
Sema amena.